Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hebu Waislamu kwanza niwaone katika mkutano huu. Teremsha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi a'ta 'abdahu kitaban kashamsi wa duhaha wa bisunnatihi kalqamari idha talaha man tamassaka bihima 'aisha fi an-nuri kan-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati kal-layli idha yaghshaha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Naam. Alhamdulillah tumepata habari baada ya kuingia juzi, jana tunapumzika tunaambiwa kuna mkutano hapa unaendelea, na kutembea tembea kwa hiyo mkutano upo, na leo ni kuhusiana na dini ya manabii. Manabii waliokuja duniani walikuwa na dini gani? Na hapa dini zinazozungumzwa ni mbili, Ukristo na Uislamu. Ndicho kinachozungumzwa hapa leo. Na mimi nitawaelezeni leo, hakuna dini aliyoteremsha Mwenyezi Mungu isipokuwa Uislamu. Hakuna. Ukristo huu kidogo umetokea tokea hivi hivi tu, haukuwa mwanzo, umetokea tokea, na nitawaelezeni umetokeaje. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura 30 aya ya 30. Anzia pale kwanza. 30 Quran.
30 kitabu ni cha Qur'an.
Naam.
30 kitabu ni cha Qur'an. Baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
Inasema basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Naam. Mwenyezi Mungu anasema uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Kuna dini iliyonyoroka iko straight kabisa. Endelea.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Ndilo umbile ambalo Mwenyezi Mungu aliwaumbia watu. Kuna dini ambayo waliumbia watu binadamu. Endelea.
Yaani dini hii ya Kiislamu
Yani hii dini ya Kiislamu hii
inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
iko sawasawa na umbile la mwanadamu. Tulia kwanza. Mwenyezi Mungu anasema Uislamu uko sawasawa na umbile la mwanadamu, na ni kweli. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza Mtume anazungumza, Mtume sallam katika kitabu kimoja anakiita 40 Nawawi. Mtume anasema bunya al-Islamu ala khamsin, shahadatun an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadur Rasulullah wa iqami sala wa ita'i zaka wa sawm Ramadan wa hajj al-bayt man istata'a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Mtume sallam akampatia Uislamu na akamwambia Uislamu huo una nguzo tano, sharti tano ndio huo Uislamu umekamilika. Hizi sharti tano sasa, kwanza ni shahada, pili ni swala, tatu saumu, nne zaka, tano hija. Hizi nguzo tano ndio nguzo za Uislamu. Yaani hizo haibahatishi mtu kuwa Muislamu. Sasa mwanadamu, kwa nini Mwenyezi Mungu asema umbile la mwanadamu liko sawa sawa na Uislamu? Sasa wewe mwanadamu jitazame katika mikono yako na vidole vingapi vingapi na miguuni? Vidole vitano vitano, maana yake iko sawa sawa na Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba mbingu saba na ardhi saba. Mwenyezi Mungu akamuingiza katika mwanadamu shimo saba. Shimo saba. Na zihesabu, alafu zile zingine nitawaambieni. Kwanza mdomo, shimo ya kwanza. Pili, pua mbili, tatu, nne na tano masikio kulia na kushoto, sita na saba nenda kwako nyumbani ukatafuta, ukikosa nifuate kesho niulize ziko wapi. Waislamu takbir. Mwenyezi Mungu anasema yuko sawa sawa na umbile la Kiislamu. Mwalimu, nifungue sura ya kwanza ina aya ngapi?
Naam. Sura ya kwanza
Sura ya kwanza ina aya ngapi mwalimu?
aya 7, Suratul Fatiha.
Naam. Suratul Fatiha. Uzihesabu ziko ngapi?
Ziko 7.
Fanya haraka kijana.
Sawa kabisa. Baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Ndio hiyo. Inasema shukrani zote
Ina aya ngapi?
7.
Zihesabu.
1 2 3 4 5 6 7.
Sura ya kwanza kabisa inaitwa Ummul Quran, ambayo ni Suratul Fatiha, iko na aya 7. Mwenyezi Mungu akaumba mbingu 7, ardhi 7, akamuingiza mwanadamu katika mwili wake shimo 7. Sasa wewe nenda ukatoe moja, ibaki 6. Baki 6. Kata vidole vyako, isiwe sala, isiwe Uislamu na mambo una sharti 5. Kata vidole vyako vitatu vibaki viwili. Ama za mtoto mwenye vidole vitatu vitatu. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaelezea Uislamu ndio ulioumba mwanadamu sampuli hiyo. Sasa angalia Mwenyezi Mungu anatuanzia nani? Sura ya pili aya 213.
2:213 kitabu cha Al-Karim.
Naam baba.
Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Twende kazi.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
2:213. Haya, inasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Inasemaje? Subiri hapo, Mwenyezi Mungu anaelezea ndani ya Qur'ani. Kuna kiumbe wa kwanza kabisa ambaye ndio baba Adam alayhi salam, alipewa dini ya haki. Dini ya haki. Dini ya haki gani? 3:19 kwanza. Alafu ndio tuendelee.
Inasema bila shaka dini ya haki,
Ndio. Tena taratibu. Bila shaka dini
dini ya haki, haki, haki
ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema dini ya haki. Mbele gani ni gani?
mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ni gani hiyo? Mungu anajua Uislamu ndio uko kwake bwana. Hizi dini zingine za kupanga panga tu, kupanga panga. Na ukija hapa aelezea Ukristo dini. Ukristo dini mnanifanya Mkristo leo. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mkitoa aya Ukristo sio njia. Ukristo dini isiyo ya Mungu. Yaani isiyo ya Mungu. Bora Ukristo dini mnanifanya Mkristo leo. Kabisa. Tena mtoe kwa Biblia. Simu kwani kanisani masomo Qur'ani? Kanisani mwasoma Biblia. Munitolee aya kwa Biblia Ukristo dini ya Mungu.
Safi.
Kabisa. Msitoe kwa Qur'ani. Qur'ani mwoteche sisi Waislamu tunasalisha nao msikitini. Kabisa. Mwalimu, haitoshi.
Na mwalimu wangu. Aha.
Atakuja hapa aseme, oh kuna manabii sijui walikuwa hivi. Qur'ani sura 42 aya yake 13.
42:13 kitabu cha Qur'ani.
Wenye kuandika wakaandika wakasome.
42:13.
Safi.
Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Inasema amekupeni sheria ya dini ile ile
Naam. Mwenyezi Mungu anasema amepeana sheria ya dini ile ile, sio zile zile. Dini ile ile, Kiswahili maana yake moja, zingekuwa nyingi zingekuwa zile zile. Dini ile ile, hiyo dini ile ile ikapewa nani? Teremka na aya.
aliyomuhusia Nuhu
Mwenyezi Mungu anasema hiyo dini ikapewa Nuhu, ambao Wakristo wanamuita Noa. Endelea.
na tuliyokufunulia wewe
Na tuliyokupatia wewe Muhammadi. Kwa hiyo Muhammadi kapewa dini ya Uislamu. Ina maana manabii ambao kwamba waliokuja wanatajwa hapo chini. Kwanza Nuhu, ina maana kama kapewa dini ya Muhammadi, Nuhu alikuwa Muislamu, kapewa Uislamu. Maana yake twende.
na tuliowahusia Ibrahimu na Musa
Na tuliowahusia nini? Na tuliowahusia Ibrahim. Mkumbuke aya ya kwanza sura ya 200 aya 213, bado sijaimaliza. Kwanza napiga hii alafu narudi hapo juu. Twende mwalimu.
na Isa.
Na Isa, anzia Muhammad, tuliokufunulia wewe Muhammad. Endelea.
Nasema kwamba
Ya kwa anzia juu.
juu inasema amekupeni sheria ile ile aliyomuhusia Musa, Nuhu na tuliokufunulia wewe.
Ile ile aliyemuhusia nani? Nuhu. Na tuliokufunulia wewe Muhammad hiyo dini. Endelea.
Inaendelea kusema na tuliowahusia Ibrahimu na Musa na Isa,
Ndio. Twende taratibu. Yaani twende taratibu baba.
point baada ya point.
Rudia tena.
Na tuliowahusia Ibrahimu
Ibrahimu, Mwenyezi Mungu alimuhusia Uislamu. Vipi alimuhusia Uislamu Ibrahimu? Mwenyezi Mungu anazungumza katika sura ya 3 aya yake 67. Tena Allah anasema makana Ibrahima yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, alikuwa Muislamu. Piga hiyo mwalimu. 3:67 Qur'ani.
3:67 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Kabisa. Twende mwalimu.
Inasema Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo.
Ndio. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo. Mkija hapa Mtueleze Ibrahimu naye alikuwa dini gani? Alikuwa Mkristo. Tena Ibrahimu alikuwa Mkristo, muandike leo. Soma mwalimu, Ndio.
Lakini alikuwa mwongofu, mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Alikuwa mwongofu tena mtii, wala hakuwa katika washirikina. Mwenyezi Mungu anasema makana Ibrahima yahudiyan wala nasrania walakin kana hanifan muslima. Alikuwa Muislamu Nabii Ibrahimu alayhi salam. Teremka na ile aya mwalimu 42:13. Baada ya Ibrahimu anataja nani hapo chini?
42:13 nasema na Musa
Naam. Na Musa, Mungu anasema Musa pia alipewa dini ambayo ndiyo dini kapewa Muhammadi, Nabii Muhammad kapewa Uislamu. Kama Musa pia kapewa Uislamu, Mungu anatueleza nini ndani ya kitabu cha Qur'ani? Mwalimu 10:85 Qur'ani.
ndio
Musa alikuwa dini gani?
10:85 kitabu cha Qur'an.
Naam.
Mkono wa paka kabisa.
Fanya haraka kijana.
10:85 nasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Wakasema tunamtegemea Mwenyezi Mungu, Mola wetu, usitufanye wenye kutiwa misukosuko na hao watu madhalimu, na utuokoe kwa rehma yako na hao watu makafiri, na
Wakasema nini? Ndio. Naam. Endelea. Ndio. Wasoma sura gani?
10:80
85 baba, computer era.
10:85 ndio hiyo.
Hapa imetaja Musa baba.
Wacha tutaje 10:84 hiyo mwalimu. Inasema na Musa akasema, enyi watu, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mumemwamini Mwenyezi Mungu,
Musa akasema, enyi watu wangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi ikiwa nyinyi
basi mtegemeeni yeye, ikiwa nyinyi ni Waislamu kweli.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Musa na watu wake walikuwa Waislamu. Pale Mwenyezi Mungu anasema kwanza dini kapewa Nuhu, kisha kapewa Muhammad, hiyo hiyo, kapewa Ibrahimu, hiyo hiyo, kapewa Musa, hiyo hiyo. Twende Nabii Isa. Piga rudi pale 42:13 tumalizie Isa.
42:13 kitabu cha Al-Karim. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inasema na Isa kwamba
Sawa. Naam. Ya kwamba
kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
na Isa, yani kwanza hao manabii wote pamoja. Ukisikia Isa maana yake Yesu Kristo. Yesu hajawahi kupewa dini ya Ukristo kabisa, abadan. Na kama alipewa dini ya Ukristo, kwa nini Wakristo wanakwenda kanisani, yeye Yesu hakwenda kanisani?
Hapo sasa,
Kama kweli Yesu alipewa Ukristo, na nyinyi mkaja mnatufundisha hapa Ukristo, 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 Yesu alikwenda kanisa gani ndio awe Mkristo? Waislamu takbir.
Allahu Akbar,
Kabisa. Yesu hajawahi kuwa Mkristo. Sisi Yesu Muislamu, tena ndugu yetu. Allah anasema innamal mu'minuna ikhwa. Waislamu wote ni ndugu kabisa.
ndugu,
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Sasa nyinyi mkifa wa Kristo sasa. Nyinyi mkifa wa Kristo ama ukifa hauna dini, chuma chako kiko motoni. 3:85 Qur'ani.
3:85 kitabu ni cha Al-Karimu inasema
Ukifa Mkristo shauri yako, tunakuambia wazi sisi. Endelea.
baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam. Sawa. Ndio.
Inasema na anayetaka dini
Na anayetaka dini, Mwenyezi Mungu anasema anayetaka dini isiyokuwa hii ya Kiislamu,
isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake,
basi haitokubaliwa kwake hiyo dini.
naye
Mungu anasema yoyote atakayekwenda kwa Mwenyezi Mungu akiwa ni dini nyingine tofauti na Uislamu, Mungu anasema dini hiyo siikubali. Maliza.
akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Naye siku ya mwisho utapata hasara kubwa kabisa. Hasara gani hiyo? 15:18 wa Korinto wa kwanza.
15:18 kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza.
Piga hiyo.
Ndani ya kitabu kisichokuwa na bismillah.
Mimi napiga mpaka Pentagon.
Umepiga penta.
Twende baba.
15
Mungu anasema ukifa na dini nyingine tofauti na Uislamu, wewe umepata hasara. Hasara gani hiyo?
inasema na hapo wao nao waliolala katika Kristo
15:18. Soma. Waliolala. Ukifa ukiwa Mkristo umepotea, maanake jahannam.
wamepotea,
Inna lillahi fi nari jahannam khalidina fiha abadan mukhalladan, ndani kwa ndani, chini kwa chini, unakwenda kuchomwa.
wa inna ilaihi rajiun. Inasema kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tumasikini kuliko watu wote.
Maskini maanake kwa Mungu hauna kitu.
Waislamu inna lillahi, Waislamu inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un. Wa inna ilaihi raji'un.
Kabisa. Yaani wewe lazima ufuate Uislamu. Ukikataa kufuata Uislamu chuma chako kiko motoni. Unakwenda kuchoma. Mtuletee hapa dini Ukristo, dini ya Mungu. Subutu. Subutu.
Ikitoka hakuna.
Hakuna. Alafu watakuja hapa watasema, unajua Ukristo haikutaja Ukristo, imetaja njia. Sasa Mungu anatueleza kabisa, watakuja kusema. Sasa jibu lake linatokea kwa Allah. Allah anasema nini? Sura ya 6 aya 26.
626. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema na hii dini ya Uislamu
Angalia, Mwenyezi Mungu anasema kuna watu watakuja kudai kusema njia, njia, njia. Mungu anasema na hii dini ya Uislamu, endelea,
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka. Uislamu njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka, iko straight. Ukitaka kujua iko straight, angalia dunia mzima. Dunia mzima watu wanaelekea kibla hiki.
Kimoja
Dunia mzima watu wanasoma Suratul Fatiha ngapi?
moja
Dunia mzima watu wanapeleka kichwa wapi?
chini.
Dunia mzima wewe Ukristo dini, subutu. Subutu, Ukristo dini. Ukristo dini ya kwako, fuata, lakini kwa Mungu hakuna. Kabisa. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Tusipoambia ukweli tutakwenda kuulizwa na Allah. Ukristo ni dini mliojitungia wenyewe.
Kabisa
Yesu mwenyewe ana Uislamu. Ama vipi Ustadh Abdul Karim?
kabisa.
Lazima tueleze ukweli ama vipi? Kwa Mungu anajua Uislamu ndio dini ya haki. Hakuna dini nyingine.
Anasema una vichekesho.
Ni mimi eh? Baada dakika ngapi kwanza?
4
2, 4.
4.
Hizo nne na wachieni. Njoni hapa, mrudi hapa niwatengeneze. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, unajua ni vizuri kuweka spidi governor, maana utaongea sana alafu ushindwe kumaliza dakika zako.
Nitaziunganisha.
Mimi naomba nimpe Abdulkarimu awe mwenyekiti. Chukua kiti hapo ukuje naye. Leo tuna mwenyekiti hapa sasa mpya. Sasa hapa wewe peleka mkutano kwa utaratibu. Ujaribu tu kule kuwa na upendeleo kwa Waislamu ni kufute kazi. Haya, sasa kwa hizo dakika 4 alizowacha Muislamu, naomba nimpe mwenyekiti aweke utaratibu wa kwake.
Haya, dakika nadhani ilikuwa ni 20 20. Kwanza karibuni sana ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hapa tunafanya kongamano la amani, na mara nyingi mimi hupenda kusema kama mwenyekiti, kongamano hili la amani hapa ni vitabu viache viseme. Tafadhalini, kama huna elimu ya mjadala, ndugu zangu mliohudhuria, mkifika majumbani, acheni kufanya mikutano majumbani, acheni kufanya mikutano maskani, mwisho mtatiana ngumi na kuwa balaa. Waacheni walimu ambao wenye ujuzi wa vitabu wapambane wenyewe, nyinyi sikilizeni. Aliona haki mwenyewe huko mtu ataenda msikitini kusilimu, aliona haki katika kanisa ataenda kanisani kubatizwa. Nadhani tunaelewana. Kisha baada ya hapo tukimaliza, tuendeleeni kunywa kahawa tungu. Hapa Bwana Ndacha kuna kahawa tungu, kuna vishete, vitu vya Mombasa Mombasa. Kwa hivyo sasa hivi tumepata mwalimu wa Kiislamu ametambaa vizuri dakika zake 20. Tunatoa fursa kwa mwalimu wa Kikristo naye pia vile vile dakika 20. Nadhani kuna ndugu yetu anayeangalia saa, lakini mimi pia nitaangalia, nitafuatizia inshallah. Kila kwa baadhi ya madakika kama dakika 10 nitamwambia ili aweze kufundisha mada ya leo, ipi dini ya mitume na manabii. Karibu sana Pastor Ndacha.
Haya, kwanza kabla sijaanza kupeleka mada, nianzie na salamu kwa ndugu zangu katika imani. Niwaamkue kwa salamu ya amani. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi. Na wale ambao hawajaweza kubahatika kuwa Wakristo, marafiki zetu Waislamu, madugu zetu kibinadamu, na nyinyi nitawaamkua kwa salamu bado za amani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa tuko na mada ambaye inauliza swali, manabii walikuwa wa dini gani ya kweli? Sasa mwalimu wa Kiislamu Ingawa alipewa dakika 20 lakini zimemshinda kumaliza. Amejikakamua. Na nilikuwa natarajia hata simama hapa aseme manabii walikuwa Wakristo. Hiyo sikutarajia kwake. Mimi nilikuwa natarajia aseme manabii walikuwa Waislamu. Kwa hivyo nilifanyaje? Nilikaa nikasikiliza hoja zake. Kitu ambacho nimepata ni mweupe pepepe. Yaani yeye ni yakubali kukaa kitako afundishwe. Kwa nini? Yeye ametumia maneno na akaweka kwenye Qur'ani ya kwamba Wakristo hawana dini. Alafu akasingizia akasema anataka ndani ya Biblia Ukristo ni dini. Hiyo ndio alikuwa amewacha kama ameweka ili aweze kujibiwa. Lakini naomba sasa utulie, nikuonyeshe hoja zako ulizozitumia hapa, usizitumie tena. Kitu cha kwanza nimepata hana elimu. Kwanza hajui dini ni nini. Elimu ya pili nimepata hajui kanisa ni nini. Tena elimu nyingine nimepata hajui Wakristo wanafuata dini yao inaitwaje. Huyu hajui, atajua leo. Kwanza nimfundishe ni nini maana ya dini. Maana ya hajui, yeye anafikiri dini ni kama kiboksi kama hiki ambacho Allah aliumba. Linasema ati dini hii ya Uislamu ndio dini ya Mola wako. Alafu anasema waliumbiwa dini ya Uislamu. Kwa hivyo dini ya Uislamu ni kiumbe tu, aliumbwa. Lakini sasa naomba unisaidie Ayubu 4 mstari wa 6. Kwanza nimpe elimu yenye hajaweza kuipata hivi karibuni. Soma hiyo tusikie. Changamka haraka haraka.
Ina sita Ayubu.
Ehe.
Je,
Ehe.
dini yako siyo mataraja yako
Dini yako sio mataraja yako.
na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako?
Hey. Kwa hivyo katika kitabu hicho kimetuambia dini ni neno lisilokuwa la Kiswahili. Likija kwa Kiswahili linaitwa njia. Njia. Dini ni Kiarabu, Kiswahili ni njia. Kwa hivyo tunauliza mitume na manabii walifuata njia gani? Kwa Kiarabu tunasema walikuwa wa dini gani? Kwa hivyo ukisema dini sawa, ukisema njia sawa. Hivi Qur'ani nakubali? Qur'ani 3:99 inasemaje?
Inasema, sema enyi mliopewa kitabu,
Sema, enyi mliopewa kitabu.
kwa nini mnawazuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Ehe. Kumbe njia ni dini ya Mwenyezi Mungu. Njia ni dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo dini ya Mwenyezi Mungu ni njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sasa tunataka tujue manabii walikuwa wa njia gani ya Mwenyezi Mungu. Njia ya Mwenyezi Mungu lazima iwe ya kweli na iwe ya uzima. Lakini kando na njia ya Mwenyezi Mungu iliyo ya kweli na uzima, kuna ingine inaitwaje? Methali 16:25. Kwa hivyo mimi sikatai Uislamu ni dini, mimi sikatai, lakini si ya kweli ya uzima ya Mungu. Na ikipatikana andiko hiyo nitasilimu mimi. Yaani leo kupatikane andiko kuanzia Qur'ani Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, Uislamu dini ama Uislamu njia ya kweli ya uzima, mimi natamka shahada na ninakuwa Muislamu wa kweli atakayeenda mpaka kuhiji. Soma andiko.
Inasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Ehe. Iko njia. Ehe. Maliza. Ni nini? Kwa hivyo kuna njia zingine watu huona zikiwa sawa, lakini mwisho ni njia za mauti. Kwa hivyo mimi katika hoja yangu nitafundisha Wakristo wanafuata njia ya kweli ya uzima. Waislamu dini yao si ya kweli na uzima, kwa hivyo ni ya mauti. Kwa hivyo itabidi leo wageuke wafuate njia ya kweli ya uzima.
Sasa swali linakuja, Waislamu wanafuata njia inaitwa Uislamu, ndio wanaitwa Waislamu. Waislamu ni wafuasi wa njia inaitwa Uislamu, ndio wanaitwa Waislamu. Wanafuata dini inaitwa Uislamu. Wakristo nao ndio waitwe Wakristo, wanafuata njia gani? Kwanza nipe Qur'ani tafsiri hiyo ya Baruani. Qur'ani 5:47. Hii ni elimu ambayo nitakupa bure tena uifanyie kazi. Soma andiko.
5:47. Na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa
Ndio. Unasoma aya ama unasoma maelezo?
na wahukumu watu wa Injili kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake.
Kwa hivyo kuna watu Qur'ani naita watu wa Injili, si Waislamu, watu wa Injili. Nipe komentari yake.
Inasema, na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa,
Ndio. Tuliwaamurisha wafuasi wa Yesu.
yani watu wa Injili, wa Kristo, wa Kristo,
Twende. Ata nani? Kumbe Wakristo ni wafuasi wa nani?
wa Isa.
Wafuasi wa Yesu, sawa?
Ndiyo
Nisaidie Biblia ya Kiafrika ukurasa wa 2218.
inasema Wakristo, wafuasi wa Kristo, wa Kristo imekubali
Inasemaje? Wakristo wafuasi wa nani? Na Qur'ani imekubali. Kumbe Wakristo ni wafuasi wa nani?
wa Kristo.
Sasa wanamfuata Kristo akiwa nani? 14:6 Yohana.
Inasema 14:6, Yesu akamwambia,
Inasemaje? Yohana, Yesu akawaambia.
mimi ndimi njia, dini.
Kumbe Yesu ni hapo imesemaje wewe?
Imesema njia,
Yesu anasema mimi ni
njia na kweli na uzima.
na kumbe wafuasi wa Yesu wanafuata Yesu akiwa ya na ipatikane andiko kama hilo kwa Waislamu, kunyeshe mafua ya makunguru, yaani inyeshe mfua ya makunguru hapa.
Njia, kweli, uzima.
Sasa kumbe Wakristo ni wafuasi wa Yesu, na Yesu anaitwa njia ya kweli na uzima. Kwa hivyo mafundisho ya Yesu ukiyafuata utapata uzima na utakuwa kwenye njia ya kweli na uzima. Sasa ndio ukuwe mfuasi wa Yesu, uitwe Mkristo, unatakikana uwe na nini? Nisaidie Warumi 8 mstari wa 9. Dakika 10 inatosha hiyo. Warumi 8:9 inasemaje?
Inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwafuata Roho.
Hey, ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, maliza, twende.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
Hey, usipokuwa na roho wa nani?
wa Kristo, huyo si wake.
Hey, kumbe ili uwe Mkristo lazima uwe na nini?
Na Roho ya Kristo,
Kwa hivyo walio na roho wa Kristo wanakuwa nani?
wa Kristo.
Sasa mwenye hana roho wa Kristo ndiye Muislamu. Lakini wale ambao wana roho wa Kristo hao ni Wakristo. Swali, manabii walikuwa na roho wa Kristo? Petro wa kwanza 1:10 hadi 11. Changamka.
Inasema, katika habari ya wokovu huo
Inasemaje? Katika habari ya wokovu huo,
manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi, wakatafuta ni wakati upi
twende twende, hey, maliza. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani?
na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao,
Hey, kumbe manabii wote walikuwa na roho wa nani?
wa Kristo.
Isipokuwa Muhammadi. Sasa Muhammadi alipokosa roho wa Kristo akawa sio Mkristo, akaanzisha dini yake. Ushahidi uko wapi? Nipe Biblia ya Kiafrika ukurasa wa 2216.
Inasema Uislamu ni dini iliyoenea duniani, iliyoanzishwa na mtume, ilianzishwa na mtume
Inasemaje? Uislamu. Hey, twende. Atilifanyaje? Iliyoanzishwa na nani?
na mtume na nabii wa Kiarabu Muhammadi,
Nani? Anaitwaje? Kumbe mwenye alianzisha Uislamu ni nani?
Muhammadi
Kwa hivyo Uislamu ukawa dini ya nani?
ya Muhammadi.
Ndio akaanza kuipigia debe ati ni ya Mungu. Sasa sikia, Uislamu unapatikana kwenye Qur'ani. Nje ya Qur'ani hakuna Uislamu. Sikiliza kwanza. Kwa mujibu wa Qur'ani, manabii wote ni Waislamu. Lakini nje ya Qur'ani, hata kwa historia, huo ushahidi hakuna. Kwa nini? Mwanzilishi wa Uislamu ni Muhammadi, akawasilimisha wa manabii waliokuwa wameshakwisha kufa. Sasa mimi leo na hoji, Musa akona torati yake. Naomba andiko lipatikane leo. Musa kwenye torati yake aseme mimi Musa ni Muislamu. Hiyo hakuna. Ni Muhammadi atamsemea Musa ni Muislamu kwa Qurani yake. Unaona mahali ambapo sasa shida inaingilia ni hapo. Uislamu ni kwenye Qurani. Mimi kutolewa aya kwenye Qurani, Musa alikuwa Muislamu, hiyo hakuna kitu unaniambia. Ukitaka kuniconvince toka nje ya Qurani unipe ushahidi manabii walikuwa Waislamu, hapo nitaona kuna kitu naongea. Lakini hebu nipe Qurani 3 mstari wa 19. Hii andiko ukiwauliza Waislamu, Uislamu ni dini ya Mungu, hata saa 8 ya usiku atakurupuka akwambie Qurani 3:19. Hebu soma hiyo maneno.
Inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ehe. Bila shaka dini ya haki ni nini? Hapo msemaji ni mwanzilishi wa Uislamu, sio Mungu anasema hakika Uislamu ni dini yangu. Mtume Muhammadi anapigia debe dini yake. Uislamu ni dini ya Mungu, sio Mungu anasema Uislamu ni dini yangu. Mkipata andiko Mungu anasema Uislamu ni dini yangu, mimi leo mtanigeuza niwe Muislamu. Msomaji, sasa Uislamu kwa sababu umekuja na Muhammadi, sasa tunauliza ulikuja lini?
Naam.